Bana, si ulitamani kufahamu kutokea South Africa kazi ya simu ambayo alinunua Diamond Platnumz kwa ajili ya mwanae Nillan na kazi ya simu pia ya Tiffah Dangote ambayo alinunua mama yake mwenyewe Tiffah Dangote, au vipi? Kwa sababu leo pia watu wengi naona wamefurahishwa kupitia Instagram account baada ya hili tukio ambalo limefanywa na familia ya Diamond Platnumz kwenda live, familia iko na vibe ya kutosha. Kuna jamaa anasema baada ya Tanasha kuondoka tu familia imekuwa na furaha. No. Binadamu sisi bana, hebu tujifunzeni kuwa na akiba kidogo ya maneno, kwa sababu kesho yako huijui bana. Unaweza kumwona T-Don amerudi mjengoni, ni kama tayari vuruga hivi furaha ya Zari eh? Hebu niandikie ujumbe tuone, inawezekana kwa kuna ukweli kwenye hili. Kuna ahadi pia ambayo ameitoa na ni Tiffah nafikiri kwamba mwezi wa 12 wana drop bongo bana kupitia hizi simu ambazo zimerahisisha pia mawasiliano. Nimezungumza hivi kwa sababu ukinisikiliza uzuri hapa mbele kuna pointi ambazo utazichukua kutokea hapa hapa, kama vile ambavyo mdau alitugia pointi kadhaa hapo bana. Kuna jamaa alizungumza, hii nairudia hapa, alisema hizi simu ambazo Diamond Platnumz anawanunulia watoto wake ni katika hali tu ya kujiweka mbali na mama yao mzazi, ili akitaka kufanya mawasiliano asimtingetinge Zari the Boss Lady. Sasa hivi unaona Tiffah Dangote na mtoto wa dada yake Diamond Platnumz Esma wanawasiliana kwenye simu fresh tu kupitia WhatsApp video call, wanapigiana na wanabonga fresh tu, na kuna vitu vitakuwa vinaenda poa. So kwa maana hii yote ni kwamba hapa ambapo Tiffah alitakiwa kuzungumza na Esma Platnumz kwa ajili ya kumuulizia Taraji ambaye ni mtoto wa dadake Diamond wapige story, ilikuwa lazima apige simu kwa Diamond Platnumz halafu vitu viweze kukaa sawa. Kwa mfano pia hii inamrahisishia Tiffah mwenyewe akiwa amemiss baba yake kuweza kumpigia na kuzungumza naye bila kumsumbua mama yake mzazi. Kama atakuwa na mahitaji na shida ndogo ndogo, pia anaweza kuzungumza na baba yake, vitu vikaenda sawa. Wamewahi of course kutumia simu za gharama kwenye umri mdogo, simu ambazo sisi hapa kina fulani na ndevu zetu maybe imekuwa changamoto kuzipata, lakini wao wameanza kuzipata wakiwa wadogo. Inawarahisishia of course kwenye mawasiliano na vitu kama hivyo hapo, vitu vinaenda sawa kabisa, wanaweza kumpata babao kwa time. Leo watu wengi wamefurahi sana kutoka kwenye Instagram account ya Esma Platnumz kwa sababu yeye ndio amevujisha hiyo video clip inayoonyesha Tiffah Dangote akiwa na Nillan wakizungumza kwa njia ya WhatsApp video call kwa pamoja wakiwa watatu kwenye smartphone ambazo zilinunuliwa na wazazi wao kwa sababu ya Nillan. Wote tunafahamu kama Diamond Platnumz alilishughulikia ili tatizo juzi juzi hapa, akampatia Nillan phone na watu wakasema sasa unampa Nillan simu wewe Simba ya nini? Lakini tumeanza kuelewa taratibu dozi inatuingia bana kwamba dunia sasa hivi bana, ulimwengu upo kiganjani. Yani dunia sasa hivi bana ipo kiganjani. Wewe pia jipange, kama una mkeo ambaye umezaana mwanamke mwingine mbali kidogo, mtafutie hata kijisimu kijiswaswadu kidogo tu cha mkononi, pale ambapo unakuwa na shida zako mpigie janja, alafu muweze kuzungumza. Habari za kumpigia pigia mama yake, unajifanya unaulizia mtoto, kumbe una habari zako. Hili jambo ni kama tumeanza kushtuka hivi. So watoto inabidi wapatiwe simu. Hili jambo inabidi serikali kama ilivalie njuga hivi, au mimi ndo na matatizo. Bana, tuchelewe kwenye jumbe kusema unaona tuna kazi ya kufanya, tuanze kuambia serikali iache kazi zake kweli, ianze kuambia wazazi wanunulie watoto smartphone. Nasema hata kiswaswadu tu kidogo mtoto apewe bana, ili kupunguza disturbance zile. Baba unamuulizia mtoto alafu unataka uone video call ya mamake mzazi. Kwenye memes pia kuna picha ambazo huwa zinatembea sana. Kuna baadhi ya girls huwa tunatumia picha zao, anasema pale ambapo baba unauliza naomba nitumie picha ya mwanangu, alafu anakutumia picha mama akiwa pembeni. Oh, mkawa lokabi mkubwa, noma sana. Na hii ni moja pia kati ya jambo ambalo litapunguzwa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wote tunafahamu zile picha za Zari the Boss Lady. Sasa just imagine kama Diamond Platnumz anaomba kuongea na Tiffah baada ya kumpigia Zari, alafu Zari amelala pembeni, Tiffah yuko pembeni, alafu Zari yuko na zile nguo zake zile, na kwaje? So Shakib pia huenda alimwambia bana, hebu jitahidini hao watoto wapate simu bana. Unajua mimi siwaelewi. Pigiana pigiana simu mnauliza watoto, alafu Simba mwenyewe unampigia simu, anakupigia simu, anaongea na mtoto, alafu yupo kifua wazi, inakuwaje hii? Noma sana bana, sio kesi, sijakuzuia kunitumia ujumbe, niandikie tu kwa sehemu ya maoni hapo chini imeandikwa comment, click then mimi nitafanyia kazi yale ambayo utakuwa umenitumia. Feel at home. Bana, twende sawa tu, cause kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, especially kwenye taifa hili la TZA Tanzania.
Ejama ejama, let me sign out video hapa mpaka baadaye. Anaitwa Tiffah Dangote, Nillan na Taraji, bila kumsahau Esma Platnumz, Simba Diamond. Ndio hivi vitu vilivyokwenda kwa siku ya leo, mpaka baadaye.